Za muda, je, unafaa kwa tume ya IEBC kujiandaa vyema kupeana karatasi kwa wakati za urais kuchapishwa upya na hatimaye kufika hapa nchini Kenya? Hiyo ndiyo mada ambayo kwa sasa tutakayo tuiangalie kwa undani. Alafu vile vile mtazamaji na msikilizaji, nitakupatia kauli ya Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta hasa baada ya uamuzi kutolewa. Leo amezungumza akiwa katika sehemu ya Baringo kule ambako anaendelea na mkutano wa kampeni zake. Moja kwa moja tuje kwa Kamishna Mwachanya. Wakenya wanataka kujua hivi sasa muda uliopo, siku 29 30 zilizobakia, je, inatosheleza kwa tume kuja kukaa chini na hatimaye kupeana zabuni upya, makaratasi ya kura ya urais kuchapishwa na kuwasilishwa kwa wakati ufaao tayari kwa uchaguzi wa Agosti 8?
Ukweli ni kwamba siku zilizobaki, kama hatutapata challenge nyingine ama kama hatutapata shida yoyote tena, tukipewa watu wakituamini sababu nimekuambia shida hapa ni kuaminiana.
Imani. Yeah.
Watu wakiwa na amani na sisi na watupatie kunyamazike kidogo na tufanye kazi yetu, ukweli ni kwamba jambo hili linawezekana.
Aha.
Hata huyu anayetuita mjinga ni vile labda hafahamu anachosema. Ni wale watu wanazungumza wakiwa na mwemko fulani, lakini ukweli ni kwamba siku zinatosha kama wadau wote tutashikana mikono na tuende pamoja na tukubaliane njia ni hii. Tukikubaliana ni jambo linalowezekana. Lakini ukweli ni kwamba leo Al Ghurair imekataliwa. Tutakuwa na uhakika gani kama sisi IEBC tukichukua nyingine inaitwa Tusker?
Kampuni nyingine. Aha.
Hatutaambiwa tuliona mmoja wenu akinywa kinywaji kimeandikwa Tusker. Tuna uhakika gani? Ndio maana nasema kwamba sote washikadau tukikubaliana na tuseme tunaendelea, ukweli ni kwamba inawezekana. Na nataka kuhakikishia Wakenya uchaguzi utakuwa tarehe 8 mwezi wa 8 saa 12 kituo kitakuwa kimefunguliwa.
Aha. Asante sana. Swali lingine kwa Wakenya pia ambalo linalowatia mshawasha ni hatua, kwa nini tukachapishe nje wakati hapa nchini tuna kampuni ambazo labda zinaweza kufanya kazi kama hii?
Ukweli ni kwamba anayeuliza jambo hilo labda hajajua pia mgogoro watokana na nini. Sababu kama mimi ni Mkenya na ninafahamu fika kwamba mgogoro huu ni wa kwamba Al Ghurair ina uhusiano na mmoja wa wawaniaji urais.
Urais.
Sasa kama Al Ghurair iko Dubai, sembuse kuchapisha tena hapa Kenya, vitawezekana? Ndio tutaambiwa basi walienda hapo, wakasimama wakangoja zichapishwe.
Aha.
Tutafanyaje? Mimi kwangu huyo angesema hivi, kwa vile Dubai ni karibu hapa masaa 4 ndege, tutafute basi kampuni ambayo tutaenda kwa masaa 12 mbali kabisa, labda ndio Wakenya watapata kuwa na amani.
Aha. Asante, asante sana kwa kauli hiyo. Una kauli yoyote labda kuongezea? Nitakuja kwako na swali moja zito sana. Mheshimiwa, kwa nini waende Al Ghurair wakati we have government printers hapa? Tuna kampuni inachapisha mpaka pesa katika kanda hii.
Well, hiyo sasa ndio mtaambiwa ni ya Jubilee kabisa. Kwa hivyo hebu tuendelee hivyo, commissioner anasema
Aha.
isipowezekana basi nendeni mbali, lakini niambie Wakenya hivi, kwani kwa urahisi ndio kuna hii tatizo yote?
Ndio.
Maana mimi ni mheshimiwa nasimama, mimi sitaki kupita, si ningependa nipite na nishinde vizuri.
Aha.
Kwa hivyo tunapoongelea katika competition, kila kitu twaiegeza tu kwa rais, kwa rais, kwa rais. Inafanya ni kama watu wanasahau. Na je, magavana? In fact, kitimoto ni ya magavana.
Na magavana.
Yes, hao wangepewa nafasi iprintiwe hapa Nairobi, kutakuwa maajabu.
Ehe.
Hawatakubali, hawawezi wakakubali.
Kwa hiyo ni vyema ikachapishwe nje.
Ikaende mbali. Kwa hivyo ningependa tu kuambia Wakenya, hii yote ni yetu ndio, lakini mwishowe nchi ndio yetu bana.
Aha.
Hii ni makaratasi, nchi ni yetu.
Uchaguzi siku moja unaenda.
Siku moja ni mvua inanyesha na inakwisha na inakwisha, unarudia ile maisha hivyo tu.
Maisha yanaendelea. Aha. Asante sana. Anyoka, wewe unapenda, unasema hapo, umetuambia tukianza kwamba unafuatilia sera za upinzani na ni kana kwamba unakubaliana nazo. Je, kwa yule Mkenya ambaye anafikiria kwamba ni kana kwamba upinzani unakuja tu na changamoto za hapa na pale kuhakikisha kwamba uchaguzi haufanyiki?
Sidhani, kwa sababu kama uchaguzi hautafanyika ni kwamba kama kulikuwa na chance kwamba mtu yoyote ambaye si Rais Uhuru Kenyatta kuingia kwa uongozi ama si Gavana saa hizi ama senator hatakuwa na hiyo opportunity kwa sababu lazima uongozi ukue. Kwa hivyo hakuna vile mimi nataka kutafuta kiti cha ubunge nikatae uchaguzi, vipi tena nakuwa mbunge?
Aha. Aha.
So hayo ni maneno tu ya siasa ambayo hayana msingi.
Aha. Aha.
Nadhani nilisema mwanzo kwingine, labda si hapa, kwamba IEBC commissioners wapya walikuwa wameingia ofisini, walikuwa na good standing, walikuwa kesi zingine hizi zilikuwa zimeanza tangu kitambo, hizi zile commission ya kitambo ilikuwa hizo shida zilikuwa, si kwamba ni mpya.
Ndio, zilikuwepo.
Nikasema wakati ule kwamba IEBC ni independent commission, na makosa ni wakati unaona serikali inajaribu kukaa kama yeye ndio IEBC, IEBC ndio serikali, kwa sababu kwa sheria kuna ile tunasema unatakana kuwa independent, not just kuwa independent but be seen, uonekane kama uko independent.
Aha.
Ni kweli unaweza kuwa wako very independent, lakini wakati unaona wakati mwingi kitu kikifanyika kikitendeka, badala commission yenyewe jitetee, inakuwa State House ndio jibu inatoka. Mara siku hiyo utapata wale ambao ni wanasiasa kutoka mrengo wa Jubilee wameita press conference, wao ndio wanajibu kwa niaba. Kwa hivyo Mkenya halisi anaangalia nini? Anasema labda IEBC ndio Jubilee, Jubilee ndio IEBC. Na hiyo ndio inaleta kitu inaitwa suspicion kwamba tunadhania kuna shida.
Sasa ndio vigezo vile vinatoka kwenu kwamba nyinyi ndio munafanya hii kana kwamba hamtaki uchaguzi ufanyike.
Na yes, opposition haina shida ya kutaka uchaguzi ufanyike, na kila mtu ambaye saa hizi yule ambaye angetaka uchaguzi ufanyike ni yule ako kwa ofisi, kwa sababu angependelea iwapo kutakuwa na interpretation, kwa sababu Kenya itakaa bila rais.
Aendelee kukaa.
Lazima hata kama kiwe kisikuwepo, acha nimalize tu
Lakini niseme,
Naam.
kwamba hatuwezi kuwa hatuna rais hata kama tutakuwa na constitutional crisis. So itabidi labda turudi kotini tupate interpretation, tuseme kwamba labda tuangalie sheria afresh. Yule ambaye hataki, sitaki kusema ni nani, lakini ni vyema tuangalie shida iko wapi. Na shida inatokea hivi kwamba masuala yote ambayo yalikuwa yameanzishwa kutoka wakati ule, ya kwanza ni kesi ya kwanza ambayo kilimalizika kwa mambo returning officers walikuwa wapi.
Aha.
Haya mambo yalikuwa pale, wakajaribu commission ingeangalia. Kwangu mimi ningeita hawa waje wakae pamoja, wasikize sehemu zote, kwa sababu katiba imeruhusu dispute resolution mechanism alternative, si lazima ikuwe kotini.
Safi. Dennis, tumekusikia, labda nimpatie
wacha niseme hivi kwa mara ya kwanza, hata siendi Jubilee mimi.
Jubilee kidogo mumeguswa hapo.
Wajua tulifanya select committee. Committee hii haikuwa Jubilee, haikuwa ile, ilikuwa ya Kiraitu na Orengo.
Kupitia bunge, ndio. Viongozi wa kidini. Aha.
Select committee ndio tukatoka na haya maswala yote, tukakubaliana vizuri. Kuna kamati huwa ina mtu wa Jubilee na commissioner anaweza niambia hapa, na mtu wa NASA, ya kwamba every step tunaenda wao huwa wameketi wanajua.
Aha.
Kwa hivyo hawawezi laumu IEBC na hakuna mrengo moja inafaa ilaumu mwingine. Na hapo nafikiri tukafumbaza Wakenya, hatuwaambii ukweli kwamba hao watu uketi chini na IEBC wanakubaliana.
Ukweli.
Na ndio maana nafikiri IEBC ilikubali kubeba ukweli kotini kusema ndio hao wawili, maana kwa select committee wako na kamati hata ya ICT yenye uangalia maswala na kwa pengine hawa wagombeaji wengine hawako, ndio maana hawakuweza kuwa consult. Kwa hivyo mimi huwa nashangaa mpaka wa leo, swala gani hili tunajiuliza kati ya NASA na Jubilee, hadi tunajua tuna watu wetu huwa wanaketi kwa IEBC both sides.
Aha.
Kamati hiyo haibagui ati Jubilee ikae peke yake, both sides wanakaa pamoja, wanashauriana.
Nyote mko pamoja. Safi.
Sijaelewa hii.
Safi kabisa, tumeweza kusikia vyema kabisa. Naomba tuende mbele kidogo. Kama unavyo
Labda kabla tujaenda mbele, nataka kusema hivi.
na kamishna.
Wakenya, wakati mtu ameita press na amezungumza, wakati mwingine hata labda wameita rais ajui kama wameita hii press, wanafanya press briefing. Kwa nini tu? Kwa sababu hawa watu wanaonekana wanasimamia kwa rais, wanaonekana ni sio ati natetea serikali, lakini ukweli ni kwamba hata sisi huwa hatujui kama wameita press briefing, kwa hivyo hatujawatuma.
Aha.
Kwa hivyo mtu akisimama akiamua anatetea IEBC, labda hajaona makosa, isionekane kwamba serikali inatutetea.
Safi kabisa, asante sana Kamishna Margaret Mwachanya. Mtazamaji, kama unavyofahamu, Rais Uhuru Kenyatta ametoa kauli yake kuhusiana na maamuzi ya mahakama ambayo alitolewa siku ya Ijumaa. Rais Kenyatta akiwa kwenye kampeni alasiri ya leo katika sehemu moja kule Baringo amesema kwamba hatokubali kuhairishwa kwa zoezi la uchaguzi mkuu linalotarajiwa tarehe 8 mwezi ujao wa Agosti. Rais Kenyatta ameionya idara ya mahakama dhidi ya kuhujumu mipangilio ya tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC. Hebu tuweze kusikia kauli yake alafu tuje tuendelee na mahojiano yetu.
Kwa nini aje atusumbue sasa aseme ya kwamba makaratasi inaweza ichapwe ya MCA, makaratasi inaweza itengenezwe ya mjumbe, makaratasi inaweza itengenezwe ya senator, makaratasi inaweza itengenezwe ya women rep, makaratasi inaweza itengenezwe ya governor, lakini ya rais hataki itengenezwe. Hiyo ni haki jameni? Hiyo ni haki jameni? Si nyinyi mko tayari kwa uchaguzi? Sisi tunaambia IEBC, the IEBC sio commission ya Raila, sio commission ya NASA, ni commission ya Wakenya 45 milioni.
Huyo ni Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta mapema alasiri hii, mtazamaji, alipokuwa yuko kwenye kampeni zake sehemu za kaunti ya Baringo, na ni hali ambayo imeonyesha kwamba ni kana kwamba anatishia idara ya mahakama, na kwa upande mwingine, kwa yule ambaye anaweza kutafsiri vyema, ni kana kwamba anaunga mkono shughuli zinazoendelea katika tume ya IEBC. Katika kumalizia mahojiano yetu, nitatoa fursa kwanza tusikie kutoka kwa kamishna ambaye yuko hapa kuhusiana na kauli hii ya rais kabla ya kuingia kwenye siasa ambako tayari moto umeanza kuwaka. Labda nikianza na Kamishna Mwachanya kuhusiana na hiyo kauli ya rais.
Mimi nataka niwaambie hivi wa Kenya, japo mimi ni commissioner, lakini napenda sana kufuatilia siasa. Wajua pale rais alipokuwa anasema vile, pale amevaa kofia mbili. Na ni vyema wa Kenya mambo mengine tukubali. Rais wetu ndio yuko ofisini amekalia kiti cha urais. Lakini alipokuwa pale, yeye alikuwa ni mgombeaji wa urais.
Mgombeaji kabisa.
Urais.
Na wajua siasa, wakati mtu anapozungumza, pia sahi mtu mwingine anaweza kusema watu wanao mu advise rais, they are misadvising the rais. Walikuwa pale. Hatuna uhakika aliambiwa aseme vile. Na siwezi kusema kwa nini alisema vile. Unaona? Mimi ningependa tu, okay, hata hii kitu sikuwa nimeona, sasa ndo nimeona.
Ni leo mwendo wa alasiri saa 10:15 rais akiwa katika sehemu ya Baringo.
Sasa ndio maana nikawa nakuambia wakati watu wameita press briefing na wameamua leo tunatetea IEBC, mtu asiseme IEBC ndio serikali na serikali ni IEBC. Wacha nikupatie mfano mmoja. Kama leo si anagonga judiciary, nani ana appoint Chief Justice? Si ni yeye aliappoint?
Kuna mchakato ulifuatwa kupitia bunge na mambo kama majina, yeye akachukua mwisho alichukua majina kutoka kwa bunge.
Yeye alichukua tu jina tu.
Asante sana.
Naam.
Vile vile sisi mchakato wetu ulikuwa sivyo? Kumaanisha watu walipofika 9 pale akachukua 6. Si yeye alifikisha watu 9 pale. Kuna mchakato ulienda. Kwa hivyo wakati ninasema ni nani hasa wa mwisho alifanya, vile vile yeye alikuwa wa mwisho, na ninaamini alizungumza na stakeholders wengi sana akijafikia wale watu 6 wa mwisho. Vile vile alipokuja chukua Chief Justice wa mwisho kabisa, pia ilikuwa si uamuzi wake peke yake.
Aha.
Lakini leo ukweli kabisa, si alikuwa pia vile watu wanaona ni kwamba pia judiciary ilikuwa na share yake.
Kamishna, naomba tuwapatie fursa kabla tujatoka kwenye KTN News.
Haya, yangu tu ni
Mheshimiwa, ni kana kwamba tuzungumze hivi kwanza, ni kana kwamba rais anahujumu shughuli ama maamuzi yanayotolewa katika idara ya mahakama, kwa sababu anaambia hapa wacheni IEBC iendelee na mpangilio wake ambao umefanya.
haya. Wajua rais sasa anaongea kama, nitarudia, mwanasiasa, lakini twende historia.
Mwanasiasa.
Ondoa IEBC commissioners, NASA. Tumekuja select committee, tumepanga mzuri. Walipoona tena hatukupata, hawakupata yote, walirudi kotini. Wakarudishiwa swala la Kutumia BVRs. Huwezi tumia na najua wanarudi kotini Monday kusema kwamba ni lazima na ni lazima tutumie BVR. Hiyo inakuja Monday, hiyo ni NASA. Tumemaliza hii ya juzi, NASA ndio walirudi kotini, o procurement tukarudi, wakapewa, wakatolewa kwa sababu haikukuwa South African company, ile ilikuwa yao. Sasa hii ikaingia ikaleta tatizo mpaka tumefika kotini, tumefika mahali tumefika NASA. Sasa mi nauliza hivi, nataka kumwomba former prime minister, maana mi namheshimu, ni babangu, nimuulize wataka kushinda vipi?
Ndio. Aha.
Elezea Wakenya, tutakupitisha. Nafikiri Kenya imefika hapa.
Asante sana. Anyoka, kauli ya rais umeisikia na wewe ndio mmoja ambao ulikuwa umekuja juu kidogo kuhusiana na kauli ile ilivyotolewa. Je, ina maana kwamba siasa inaingizwa katika usimamizi wa tume ya IEBC?
Nadhani kwanza ni makosa sana kama rais. Kwangu nikimuona namuona rais. Yeye anaweza kuwa ni mwanasiasa pale, lakini as leaders, yeye mwenyewe ndio sema we must have responsible talk. Huwezi taka watu wakuwe na imani katika institution zetu when you are the same person ukiwa na shida. Mimi na mheshimiwa hapa tukikosana, the only place tutaenda ni kotini. Iwapo hakuna vile tutaweza elewana. The courts are the final arbiters. Kwamba hapo ndiko tutaenda, mtu independent atusikize. Nirudie tu ile mheshimiwa amesema historia ya Kenya. Kwamba NASA wakati ule NASA ilipokuwa haijaingia, Mheshimiwa Raila Odinga amekuwa mstari wa mbele kurekebisha mambo mengi mabaya ambayo sehemu ya Jubilee ilikuwa inatekeleza, na koti imeangalia. Na uangalie tu kila jambo ambalo amesema limetendeka mbaya. Mwisho serikali inasema kweli ilikuwa mbaya, lakini si hivyo. Ukiangalia scandal zote itakuwa imeanza kwake. Watakataa mwanzo wasema hapana ni siasa. Lakini baada ya siku kidogo
Tubakie hapa nitakupa fursa. Mheshimiwa, nitakupa fursa.
wanasema ni kweli.
Tunamalizia, tutoke kwa upande wa KTN, turudi kwenye radio baadaye kumalizia kauli yako.
Kumalizia anasema hivi. IEBC vile rais alisema si ya NASA. Alisahau kusema kwamba IEBC pia si ya Jubilee. IEBC ni independent commission, ifanyie Wakenya kazi na ifanye free and fair elections. Mi naomba commission hapa kwa niaba ya Wakenya wengi, they should invest more on creating confidence. When they fail kufanya hivyo, basi itakuwa ni shida.
Aha. Asante. Asante sana mtazamaji, ni saa 12 na dakika 50 saa za Afrika Mashariki, wakati ambapo tunakamilisha matangazo kupitia KTN News. Lakini katika dakika 10 zilizosalia tunamalizia hapa kwenye Radio Maisha, ambapo tutakuja pia kusikia kauli za mwisho kutoka kwa wageni wetu. Asante sana kwa kutazama, lakini kwa yule ambaye yuko radio, wacha tuendelee.
Fanis Lisiagali.